Na ndio maana hata leo wewe na mimi ni mnaelewa, wakati tunasoma primary wanakuja wa mazingaombwe, wanasema kachumeni majani ya miti huko nje, wanachukua kiberiti, wanatoa njiti, alafu wanaingiza majani, wanazungumza maneno kadha wa kadha, kisha anaita mmoja wenu wanafunzi pale primary, njoo ufungue. Ukifungua zinakuja noti za shilingi 10 10 zile za kijani. Na kwa kweli tulikuwa tunashangaa hivi ni nini kinaendelea, lakini kumbe baadaye ndio nikaelewa hawa watu kama wana uwezo wa kutengeneza hela, kwa nini walitaka tuingie kwa viingilio? Hapa ni keusi na kekundu, kiweka utaliwa. Kwa hiyo ni story tu hizo ni story tu. Na kwa hivyo ndio maana kiingilio kinakufanya uwe chini ya udanganyifu. Ndio maana ukienda kwa waganga anakupatia tu kautama viutama tu kwenye kakitu kadogo, niletee tu shilingi 10,000. Zamani, siku hizi ndio wanaweza wakaenda huko, lakini nakwambia niletee tu senti 5 wakati zinatumika, niletee tu senti 10, niletee tu shilingi 5, niletee tu hiki. Hiyo ndio inaita ya kuandaa dawa. Wewe unafikiri ni ya kuandaa dawa, kumbe ni ya kujiandikisha, ni ya kujisajili. Unakuwa chini ya uongo. Ndio maana wale wanaoamini ya kwamba hey, ni msukule, nawaletea msukule, na wataka niwaambie kwamba huo wote ni ushirikina kwa vazi ya kidini. Mtu asiwaambie kuna msukule, alichukuliwa msukule, yule ni ibilisi kabisa, ndiye anayejibabaisha kwa sura za ndugu zetu waliolala. Na kwa sababu watu wanaamini, wamekubali hicho, wanakuwa ndani ya udanganyifu. Ndani ya jua hii Ibilisi hajapewa mamlaka ya kuua mwanadamu halafu eti arudi, ya kumtoa asionekane halafu akae miaka mingine kule, halafu anasema tunamleta. Kama wana uwezo huo, mbona hawajatuletea Magufuli? Mbona hawaja? Nakumbuka wakati wa Tanzania tunalia kwa kiongozi wetu, mtu mmoja akaandika, jamani, hata wakina fulani wamenyamaza, utafikiri wao wafufui watu. Nasema huyu naye amefikiri. Kumbukeni wa Tanzania mtaliwa. Kilichoendelea ambacho watu wanaambiwa wawafunge mpaka wafe ndio wakutane na Yesu, akijaanza hivyo, kilianzia huko huko. Watu wanajisimua, tunaweza kufufua, wakati nyumbani kwao kuna makaburi. Wewe ni wa muhimu sana kuliko aliyezika mtoto wake. Si ndio wale wale wanaosema nina dawa ya mapenzi ya kutuliza mke? Mbona yeye mke wa kwanza alishaondoka, dawa zake zilikuwa wapi? Anakuambia nina dawa ya kupatia utajiri wa Tanzanite Mererani na almasi kule Geita na kule nani Mwadui na dhahabu kule, wakati watoto wake hata hawajui rangi ya dhahabu. Unajua, tuache mzaa. Na ndio maana mimi nafurahi kwamba kule Moshi kule Kilimanjaro sijawahi sikia mganga bingwa kutoka Kilimanjaro. Haleluya! Mbarikiwe watu wa Kilimanjaro. Utawasikia sehemu fulani za Tanzania, sehemu fulani ndio kuna madaktari bingwa wale wanaoweza kutibu kwa ungo, wanakimbia kwa afisi. Wewe weka bango lako halafu useme huyu ni mganga bingwa kutoka Kilimanjaro, na wanaoshika hela ni wa Kilimanjaro na hawana daktari bingwa wa kutoka huko. Acheni hayo mambo, ni keusi na kekundu. Formula ya kupata uchumi, fanya kazi siku 6 na Bwana atabariki kazi ya mikono. Acha ubabaishaji unaoendelea. Pokea. Mwaka huu ninaona watu watajenga majumba, wataendesha magari. Oh, haleluya! Mtu anasema napokea. We, hakuna formula hiyo. Wachina walio wengi sio Wakristo, Waarabu walio wengi sio Wakristo, Wakorea walio wengi sio Wakristo, lakini matajiri ni matajiri wakubwa. Sasa ingelikuwa Yesu anawapa tu Wakristo wanaoomba kwa jina la Yesu pekee, si wangelikuwa ndio wataalamu leo? Acheni mzaa, wahubiri wa Injili, rudini kwenye neno. Acha kutapeli watu wa Bwana, na serikali liangalie hilo, watatupelekea raia wa nchi kwenye kula majani kama mbuzi. Tafuta watu wataalamu, wafundishe namna kufanya biashara, wafungue fursa za maeneo hayo. Sio unaanza kuambia watu utafungua simu utapokea hela. Toka wapi? Mbona wewe ya kwako hujafungua? Ya kwako mbona hujafungua simu yako? Iache wewe mchungaji iende kwa mshiriki. Acha ushirikina.
Serikali tusaidie katika hili pia, watu wa Mungu wafanye kazi, wasitapeliwe. Simu itoke kwenye laini yako, hela ipite kwako, iende kwa mshiriki, iende kwa muumini. Hicho ndicho kinachoelezea atafanya ishara na maajabu. Na Yesu alituonya kwenye Mathayo 24 ule mstari wa 4 na wa 5, akasema angalieni mtu asiwadanganye, watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo na watadanganya wengi. Akarudia mstari wa 11, akarudia mstari wa 23 na 24, kisha akasema mstari wa 25, tazama nimekwisha waonya mbele. Ndio maana msikia mtu mmoja anapiga kelele kwenye vyombo vya habari, kwenye YouTube, anasema kwa nini wanatuharibia dini ya Ukristo? Kwa nini anasema hivyo? Na mfahamu hata anasikiliza pale, yule anaitwa nani, Nyerere yule. Anasema kwa nini wanatuharibia jamani? Angalia dini zingine zimetulia, wasituharibie dini yetu ya Ukristo. Ni kama sikuwa na muda tu sikuwa na namba yake ya simu, ningemwambia sikiliza, katika dini zote duniani dini yenye ukweli ni Ukristo, na Ibilisi anajua lazima atainua wazushi kwenye Ukristo. Ni kwenye Ukristo, kwa sababu ndio ulio na matunda. Mtu wenye matunda ndio unashambuliwa kwa mawe. Jua tu hivyo, mtu wa Mungu, wala usihangaike. Yaani ndio hivyo. Na uzuri anayeitwa Kristo mwenyewe ameruhusu matapeli kwa jina lake. Sasa wewe unaumia nini ikiwa yeye mwenyewe Kristo amesema nimeruhusu? Kwa hivyo maana yake baki kwenye neno, watakase kwa ile kweli. Neno lako ndio kweli.